Kuongezeka bajeti hii ina maana serikali itatanua na itaweka uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya kilimo kwa maana ya pembejeo, vifaa vya kilimo kama matrekta na vitu vyote ambavyo vinahusika katika kilimo. Kwa hiyo na uhakika mkubwa kwa ongezeko la bajeti hii iliyoongezwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itasababisha kuwepo kwa uzalishaji mkubwa ambao utafanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Na sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa pia tumejipanga vizuri, tuna mashamba makubwa karibia kila eneo la nchi hii ya Tanzania, na tayari tumeshaanza mikakati mikubwa ya uzalishaji katika mazao mbalimbali, mazao ya mboga mboga kama unavyoona kwenye kila vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia mazao ya chakula kama mahindi, mpunga, lakini pia na mazao ya kimkakati kama tunavyoona sasa hivi kuna uhitaji mkubwa sana wa mafuta, na tayari tumeshaanzisha mashamba makubwa ambayo tutalima mazao kama ya alizeti, na baadaye tutaenda kwenye kuprocess na kupata mafuta na kusaidia kuondosha huu haba wa mafuta uliopo katika nchi yetu. Mwananchi yeyote anaweza akawa na eneo dogo sana, lakini akaweza kuzalisha mazao ya mboga mboga na yakamsaidia kujikimu katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo nina uhakika baada ya maonesho haya ya Nanenane, wakulima wengi wataondoka wakiwa na hazina kubwa ya maarifa ya namna bora ya kuzalisha haya mazao ambayo watakuja kupata mafunzo mahali hapa.
Katika kauli mbiu hii ya sasa hivi ya kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ukiangalia JKT imejikita vizuri kwa mpango wa kilimo na uvuvi pamoja na shughuli zake zote zinazohusiana na mazao mbalimbali. Kwa mfano, ni kweli ukiangalia kiufasaha tu kwamba sasa hivi kilimo ni biashara. Kilimo ni biashara. Lakini kulingana na kwamba sasa hivi mwaka huu ni sensa ambao sisi Watanzania wote tutashiriki tarehe 23 Agosti kuanza kuhesabiwa ili serikali iweze kutuhudumia na kupata watu sahihi ya kuweza kuwapa aidha pembejeo za kilimo na kutoa elimu nzuri kwa idadi ya watu husika kwa ajili ya uzalishaji bora na kupata tija katika kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Kuna bidhaa nyingi sana za kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini hata hivyo tumeweka bidhaa mbalimbali za viwanda vyetu pamoja na ushauri mbalimbali unaotokana na biashara tunazoendana nazo. Hivyo basi niwaombe tu wananchi wafike katika maeneo haya. Vile vile kuna sehemu nzuri tu ya sehemu ambako tunafundisha wakulima namna bora ya utumiaji wa mazao, upandaji hadi kuvuna mazao mbalimbali. Tuna mazao mbalimbali kuanzia mazao ya bustani tunafundisha, tuna mazao ya kimkakati kama katani, kahawa pamoja na alizeti, lakini vile vile kuna mazao mbali ya kawaida ambayo mwanadamu anatumia kwa ajili ya chakula pamoja na biashara za kawaida kama mahindi na mengineyo.
Jukumu letu kubwa ni kutoa elimu kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Tutakumbuka kwamba sekta ya kilimo kulingana na ajenda, kulingana na kauli mbiu ya mwaka huu ya maonyesho ambayo inasema ajenda 1030, kilimo ni biashara. Kwa hiyo tujiandae kuhesabiwa, lakini kwa mpango ya maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa upande wa sekta ya uvuvi, Jeshi la Kujenga Taifa tunatoa elimu kwa wafugaji kufuga samaki katika maeneo ya aina tatu ambayo kwa upande wetu kama Jeshi la Kujenga Taifa tumebobea. Hapa katika kikosi, katika kituo hiki ambako ndio makao makuu ya eneo la maonyesho kwa kanda ya Nyanza za Juu Kusini katika viwanja vya Mwakangale hapa Uyole, Tumekuja na teknolojia ya ufugaji wa samaki kwa njia ya mabwawa. Njia hii ni njia ambayo imezoeleka na watu wengi wanaifahamu. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa teknolojia sahihi sasa ya namna ya ufugaji wa samaki kwa njia ya mabwawa ili wawe na samaki wengi, lakini wawe na samaki ambao wanakidhi viwango ili kuhakikisha kwamba kufikia mwaka 2030 sekta ya uvuvi na yenyewe iweze kuchangia pato kubwa kwa taifa, lakini na kwa wafugaji wenyewe. Lakini pia tuna ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba kwa wale ambao wako karibu na maji mengi, kwa maana ya ziwani, kwenye mito na kwenye mabwawa makubwa. Tunafundisha namna ya kufuga kwa njia ya vizimba. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba sekta ya uvuvi sasa inaweza kufugwa au kutumika katika maeneo yote, iwe mjini, iwe mashambani au ile vijijini.